Unaiona hii hapa ni moja kwa moja robo fainali. Yanga hii hapa unaiona ni moja kwa moja nusu fainali, fainali. Hawataamini macho yao. Si walitubeza? Nilikuwa naangalia posti za watu mbalimbali tangu juzi uongozi wetu ulipotangaza tutakuja kuingia bure, watu wakawa wanasema oh, si mnaingia bure, mnaingia bure. Sasa wao kiingilio 3,000 sawa na bure. Tumetangaza bure, makoo leo wamekuja kuvunja mageti hapa. Watu wanakanyagana kuja kuingia. Hawana jezi, hawana nini, kilichowaleta nini? Si hawataki vya bure. Wao si hawataki vya bure. Wamepata nini hapa? Yote kwa yote tuseme hivi, Young Africans tumeshinda goli 3, pointi 3, pointi 5, tuko pale sasa hivi namba 2. Tunamsubiria Ahali ambaye atacheza na huyu mjinga mjinga ambaye tutakuja kucheza naye CR Belouizdad. Wakishatoa sare pale kwa pointi 6, sisi tunakuwa na pointi zetu 5, tunawasubiri CR Belouizdad waje hapa tuje tuwasababishie maumivu. Pointi 8 tunawafuata Ahali kwa kuwabomoa. Yoyote yule ambaye aliyosababisha Young Africans kudondosha pointi, huyo sisi tunakuja tunaminya, awe nyumbani awe ugenini. Si umeelewa? Yaani yoyote yule. Hawa si wametusababisha kwa tumetoa sare, tume drop pointi 2, tumekutana nao tuwafanyeje? CR Belouizdad wamechukua zote 3. Wewe unafikiri kitu gani kitawatokea hapa? Waje. Sisi tunaona kama huko mwezi wa pili ni mbali mno. Yaani CR Belouizdad siku tunawatamani hata wiki ijayo.
Makambo hatujakuzoea kutoka katika staili hii, tumeona mafunguo na midori na vikombe na nini hasa kimekufanya mpaka leo GSM Day utoke kimfunguo?
Kwanza labda nikwambie tu. Sasa hivi watakiwa nizoe hivi. Unajua huku tuliko ni kwa heshima. Na ndio maana unaona hii nikavaa kiheshima. Hapa hata kama ukisema naenda Misri napokelewa mimi na wale wafalme wa Misri kule. Hata nikisema naenda Katari, naenda Dubai, mimi naenda kupokelewa kifalme tofauti na hao wengine wanavyovaa. Si umeelewa? Asalamu alaykum. Kwanza unajua eti watu wanasema oh, hii kofia sijui wasuni sijui wanani watakuja kukupiga wewe. Kwanza nikuulize, nguzo za Uislamu ziko ngapi? Sasa si 5 hizo hapo, wewe unanipiga vipi? Hizi nguzo za Uislamu. Mimi sijaweka hivi, mimi unajua ni shehe. Sawa, lakini hapa mimi natangaza Uislamu wangu, nguzo za Uislamu hizi hapa. Kama wewe unachukia si basi. Wewe kwani ukichukia mimi kuna kitu gani unanipunguzia? Eh? Au si makolo? Na mimi nawaambia hivi, makolo sisi tunajua kimewauma sana, kimewachoma, lakini ndio Dar es Salaam Young Africans wanatakiwa waelewe. Sisi ndio Yanga bwana. Wewe huwezi kuwa na Pacome Zouzoua afu watoto wadogo kama hapa wakusumbue. Pacome Zouzoua, umeona shughuli ya wao leo? Yao yao. Kijana mwenye assist 5 kwenye NBC Premier League, goli 1. Unamzungumziaje yule? Mimi nina hakika wenyewe Manchester hawana mtu kama yule. Nina imani baada ya hapa tetesi mtamsikia anaenda United. Yao yao.
Kofia tano, funguo.
Funguo kwani hujui? Stephane Aziz Ki ambaye hii leo amewavunja vunja wale mabwana afu akawarahisishia wenzie kazi. Pacome Zouzoua afunga dakika 33, akamwambia Kennedy Musonda dakika 61 weka, tukasubiri dakika 5 tukushangilia goli la tatu la Mudathir Yahya. Basi unatakaje tena wewe? Kwa huyu mwamba Stephane Aziz Ki kawavunja vunja leo na Afrika imemtambua kwamba Stephane Aziz Ki ni kijana kutoka Burkina Faso, yuko ndani ya Dar es Salaam Young Africans, kawasababisha maumivu Medeama, wanaenda kwao. Kuna story ya Stephane Aziz Ki na ndio maana niko naye hapa. Nimechomekea sasa hivi kidogo, sijui imeshuka. Si umeona mchomekeo huu? Wewe unajua nani huyu? Nani? Namba 7 mgongoni. Mbappe kutoka Kongo, nadhani ushamjua. Leo shughuli yake umeiona. Anachukua mali kwenye zoni ya Dar es Salaam Young Africans, anaenda kwenye zoni ya wale mabwana, afu anawaambia nyinyi hamjui mpira. Angalia mali anapo.